Twanuhereza mashehe na maalifa mnavyosimama mbele.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Nilianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe, naye si mwingine mwalimu wetu, mtume wetu, mkurufunzi wetu, nabii wetu, rasuli wetu, ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd, na maswahaba wake hivyo hivyo na Waislamu wote wa dunia nzima. Mwenyezi Mungu uwajalie mema iwafikie popote walipo, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yangu ya leo nimetaka kuzungumzia kuna jambo ambaye linaleta shida ndani ya dini yetu Uislamu. Sijui Wafaransa wanaweza wakisema modernisation, terme moja hiyo. Terme nyingine inaleta shida ndani ya Uislamu, wengine wanasema bidhaa, terme nyingine hiyo. Na hakuna watu ambaye wanaleta shida, inakuwa ni mamadhehebu fulani fulani ambaye inakuja kwa ajili ya kuvunja nguvu ya Uislamu usiende mbele. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitambulisha. Sisi ni watu ambaye tumefanya kaswida, tena tumeyafanya sana kaswida ambaye watu wanasema inakuwa haramu, wengine wanaita haramu, wengine wanasema bidhaa. Tunafanya maulidi ambaye watu wamoja wanasema haramu, wengine wanasema bidhaa. Tunamsalia mtume kwa zikri, kwa kufanya zikri nyingi sana, ambaye wengine wanasema haramu na wengine wanasema bidhaa. Sisi hatuwezi tukichoka wala hatuwezi tukihangaika kwa mazungumzo ya wale watu, kwa sababu tunajua wamefanya hicho kitu kwa kutafuta kuvunja nguvu ya Uislamu ushende mbele. Mimi nitazungumzia jambo ambaye inaitwa kwanza kaswida. Kaswida, mimi ni mfanyaji wa kaswida. Watu wengi wananifahamu kwa jina la Hassan Hilal bin Dachi. Nimefanya kaswida. Tena nimefanya kaswida na nitazidi kufanya kaswida sana mpaka kufa kwangu, Mwenyezi Mungu aniwezeshe. Na wewe kama umewaza mimi nimefanya kitu kia dhambi ambaye kitanibeba ni motoni, haya wewe maliza kwanza shida ya kwako nyumbani, alafu utakuja kunifasiria mimi. Hii ni msahafu wa Qur'an. Nimeonesha. Tazungumzia jambo kaswida, tazungumzia aya. Mimi sitaenda kwanza kwa hadithi, ile nitazungumza aya. Kaswida yani itazungumza, wengine wanaita nyimbo, wengine wanaita na wazi kitabu kinaitwa mashahiri. Nitaangalia hapa hii sura wanaitwa, njoo hii inaonekana hapa. Ni sura gani? Tawaonesha sura. Njoo hii. Ni sura inaitwa iko Shura. Hii inaitwa Shuara. Njoo inaitwa hapa iko 26. Kama nitazungumza mbaya basi mimi sio mjuzi zaidi ya wajuzi wengine. Iko verse njoo iko hapa. Verse njoo tulipata hapa, iko verse mtaiona, mimi nitakuwa nasema na niko naonesha. Verse iko hapa 224. Tunaanzia pale kwenye wanazungumza shahiri kwanza, kwa sababu watu wanasema nyimbo haiko ndani ya Qur'an. Nyimbo mkiswahili, nyimbo iko ni Kiswahili kingine, mkiswahili kingine nyimbo inaitwa shahiri. Njoo hii iko 226 imezungumzia shahiri, na hii ni 227 inazungumzia shahiri. Hapa ni Qur'ani inatofautisha shahiri mbaya na shahiri nzuri, kwa sababu wanasema shahiri yote ni mbaya. Mimi nataka kuonesha watu kama shahiri yote si mbaya, kuna shahiri mbaya na kuna shahiri nzuri. Imezungumza ya kwamba na watungaji mashahiri yasiyokuwa na faida wanafuatwa na watu wapotefu. Wapotefu, unasikia, wenye akili zao hawawafuate watu hao.
Aya inazungumziwa iko wazi. Inazungumzia shairi mbaya ambaye inafanya na wapotefu, watu ambaye waliopotea ambaye hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanafanya nyimbo ya maana ni nyimbo ya kidunia, yani ambaye wanaweza wakisifu mtu, wanaweza wakiimba kama ya kusema kama mtu fulani, wanaimba wanamtapa mtu, ile inakuwa nyimbo mbaya ama shairi mbaya. Shairi mbaya ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kisha aya ambaye inafuata 227 inazungumzia ila wale watunga mashairi waliyeamini na kufuata vitendo vizuri na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, na watalipiza kisasi baada ya kudhulumiwa. Huko point hapo, aya inaendelea baada ya kudhulumiwa. Hapa na kuonesha namna gani shahiri inatofautisha. Yani shahiri unaonesha Qur'an. Hii ni Qur'an, ni msahafu wa Qur'an. Imeonesha shahiri mbaya na shahiri nzuri. Sasa wewe utanipa hadisi ya kusema kama shahiri haiko Kuislamu, shahiri ni mbaya, lakini mimi nakupa aya ya Qur'an. Ndio mimi nimekupa. Shahiri si mbaya. Sisi tunaimba kaswida. Niweza nikiimba umejivuna na nini, mwili wako ni udongo, umejisifu na nini, sifa zako ni mauti, yalawamae yalawamae yalawamae, kwa Mungu hakuna lawama. Hapo shahiri yangu inakuja mbaya, wewe utaniambia ubaya wa shahiri yangu. Mambo nimezungumza hapo ni ya Mwenyezi Mungu. Nikikosa kutaja Mungu kwa shahiri yangu, yani nitamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii shahiri yangu itakuwa mbaya. Tunakwenda jambo la shahiri. Watu wengi wanasema kama kaswida, yani nyimbo haikukuwa wakati wa Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani nyimbo ni bidaa, kaswida ni bidaa, maulidi Mtume kufanya bidaa, kufanya zikri ni bidaa. Watu wengi wanasema hivi. Unasikia? Unasema kaswida ikukua. Haya, hii ambaye imezungumzia hii inaitwa ni nyimbo ambaye watu wengi wanaijua sana, inaitwa Halal Badr, ambaye Mtume wakati alikuwa anatoka Maka iko na kimbilia kwenda Madina. Mtume walimpokea na nini? Madina walimpokea na kaswida ambaye naomba watu wote wanasikia, na alhamdulillah wanaweka hata kwa filamu hii tunaona inaitwa Le Messager Arisal. Hiyo kaswida iko inaimbwa nini? Ala albadiru alaina. Hiyo ni kaswida ambayo ilipikwa wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko natoka Maka iko naenda ni Madina. Ni kaswida ambayo walimpokea nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hiyo si kaswida mtume alikuwa iko mzima, mtume alikuwa bado hajafariki. Mtume alikuwa iko mzima, lakini walimpigia ni kaswida. Lakini wewe ambaye unakuja kwa ajili ya kuvunja nguvu ya Kiislamu, kwa ajili ya kuvunja are ya Kiislamu, wewe unakuja unasema kama kaswida ni haramu kwa sababu ya maslahi ya elimu ambayo uliyesoma ambayo walikupa. Kila mtu ana elimu yake, na elimu ni bahari. Elimu ni bahari, kila mwenye elimu ana zaidi yake. Hiyo ni kaswida ambayo ilipokelewa mtume. Tukienda kwa mahadisi mashahawiko, mahadisi nyingi anazungumza ambaye watu walienda kwenye maharusi wakasema tunaingia. Kuna mahadisi nyingi, mimi si shekhe, nimesema wazi mimi sio shekhe, lakini nina elimu kwa sababu nimesikia yale ambaye mashekhe wanatuzungumzia misikitini. Tutofautishe ndoa na msiba. Tutatofautisha ndoa na msiba kwa hali gani? Qur'ani yenyewe inatuambia kwamba hapo hayo si nyimbo. Qur'ani siyo nyimbo. Qur'ani siyo nyimbo. Tutofautishe ndoa na msiba, kwa sababu ndoa ni furaha na msiba ni huzuni. Kwa sababu hauwezi fika ni kwa hauwezi hata fika ni kumsiba kisha uanze kucheka kama kiwerewere na uanze kucheza ndani ya msiba, haviwezekani. Lakini harusi imechezwa, utachezwa nini? Utasoma bismillahirrahmanirrahim, kisha watu wanafurahi, wanacheka na wanacheza. Qur'ani yenyewe inazungumzia wakati nasoma tutoe machozi, yani tusicheke hata.
Tubaki na huzuni, ndio Qur'ani. Hasa tutabakia tutasoma ni Qur'ani, tutafurahi. Qur'ani ni kitu ambaye unakisoma, yani imani imekujaa mpaka unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yenyewe. Ndio kuna nini? Kuna wale watu watunga mashairi, kuna wale watu wafanya utenzi, kuna wale watu ambaye wanaimba ni makaswida, alafu wanafanya hiyo makaswida, wanamsifu Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiya wa baba wanafurahi, wenye harusi wanafurahi, wamama wanafurahi. Tutengane. Sasa wewe ukisema kama are yote ya Kiislamu, are yote mbaya, sio, nimeshakupa aya ya Qur'ani ambayo inatofautisha kuna nyimbo, kuna shahiri nzuri na kuna shahiri mbaya. Watakayefuata shahiri mbaya wale ni wapotevu na wataenda motoni. Na watakayefanya shahiri nzuri wale basi Mwenyezi Mungu anawaweka kama ni waja wake. Tutatafutisha ndoa na msiba aje. Uislamu. Modernisation unasema haiko mudini. Modernisation iko mudini. Iko mudini. Kuna vitu vingi ambaye tumefanya katika umma huyu na mtume anakusha kufariki ambaye havikukua, na vingine hata wakati wa maswahaba havikukua. Wewe utasema unaigwa sahaba, wewe hujaiga sahaba. Labda hata nyumbani mwako hamuna hata utaratibu ya karne ya mwisho ambaye mtume aliacha ya Uislamu. Nyumbani mwako labda hamuna hata. Ukifata bida wewe mwenyewe unajaa, wewe mwenyewe unasema kitu bida, mpingaji wa bida mwenyewe akikuchunguza umejaa na bida tele mwako nyumbani. Kila kitu unasema bida. Mbele ya kuzungumza bida inaomba unatofautisha. Nilisikia mawaidha kubwa ya Sheikh wangu mkubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Muhammad Ismail ambaye alikufa Tanzania. Anasema bida ni nyingi, yani bida inagawanyika na kukawanyika hata kwa bida kuna bida mbaya na kuna bida nzuri. Anatofautisha hiyo mabida, watu ambaye washasikia na ambaye wanajua ile hadisi ambaye kitabu kenye kinazungumzia mambo ya bida, wanasema kama bida inagawanyika. Sasa inagawanyika, bida yote itakuwa mbaya. Kama bida yote itakuwa mbaya, tunasema bida ni nini? Kama vile mashekha wanatuambia, kulu bida dalal wa kulu dalal fina. Hiyo nasikia bida yote ni upotevu, na ukingata kwa upotevu wewe ni moto wa jahannam. Bida yote hata ni upotevu. Bida nini? Bida ni uzushi, yani ni kitu ambaye kinafanyika, kitu hapana mtu, kitu ambacho kinafanyika kisha Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Vitu ngapi ambaye tunavifanya na mwako nyumbani mwako ambaye vinafanyika na mtume amekwisha kufariki? Vitu vingapi ambaye viko misikitini ambaye na wewe unasalia ambaye mkane ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo vitu havikokuwa vingapi? Uislamu tukue kama elimu haiko, tuachie wenye elimu. Sisi ni wanafunzi, tuachie wenye elimu. Ama mbele ya kuzungumza kitu ama mbele ya kupinga kitu, uliza kwanza mwenye elimu. Hiki ni kipengele changu cha kwanza, nilipenda kuzungumzia mambo bida, mambo modernisation. Nilipenda kuzungumzia kipengele changu cha kwanza. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.